Na wafanyabiashara wanaume wa kiwango cha chini eneo la Kerugoya, kaunti ya Kirinyaga, wameamua kujiandaa ibada ya Jumatano kila wiki kuhusu hali ngumu ya maisha na kuwanusuru kutokana na maovu ya ulimwengu na kutokata tamaa. Ibada hii itakayokuwa ikifanyika katika kanisa la People's eneo la Kerugoya inadhamiria kuwarejesha wanaume kwenye dini ili kuwaepusha na msongo wa mawazo maisha yanapokuwa magumu. Wafanyabiashara hao wamesema kuwa biashara zao za jua kali, ufundi wa magari na upikaji ni miongoni mwa nyingi zilizoathirika na gharama ya juu ya maisha na kusababisha hali ya maisha kuwa ngumu mno. Kadhalika wamesema kwamba maombi haya yatakuwa yakifanyika kila wiki ili kuwaokoa wale ambao bado hawajaokoka.
Kwa hii huduma ya tunashukuru sababu tumebadilisha maisha ya watu wengi. Wengine wameokoka, wameachana na pombe, wameachana na mpaka dawa za kulevya. Kwa hivyo ni program inasaidia community. Tangu Bishop aanze hii program tuko na karibu mwaka mzima na tumeona maisha ya watu wengi ikibadilika.
Tumekuja kuombea kazi zetu, at least for us young generation tuweze kujijenga. So tunakuja kwa church every Wednesday, hata kama tunapewa chakula bado tunaombea kazi zetu na bado tunarudishia huo pastor tukiomba, hata kama tunaomba kazi zetu tunaombea mpaka kanisa.
We encourage them. We charge them to take their position as men and also not to give up in life. We know there are many challenges, but and sometimes men are forgotten.